Sasa katika hili jumba, mamako mzazi na bwana yako wanafanya kitendo cha ndoa. Sasa unasikiaje ndugu yangu?
Bwana daktari, nashukuru sana kwa usalama wako na kwa kunisaidia mimi ambaye nilikuwa kichaa, ambaye mamangu umesema ambaye aliniroga mimi. Nashukuru sana, nashukuru dadangu pia kwa kufika salama. Na washukuru nyinyi wote, naweza kutoa shukrani kusema Bwana asifiwe. Daktari, asante sana.
Unasikia aje? Unafeel aje ndugu yangu?
Niko salama.
Mimi ndiye yule bwana daktari, ndio daktari maji mrefu.
Asante sana daktari.
Mimi ndiye daktari maji mrefu.
Asante sana.
Ndugu, unasikiaje kama ndugu yako ameweza kuponywa?
Kwa sasa hivi niko na furaha.
Lakini nilikwambia kuna mengi nifai nikwambie. My sister, my brother.
Ndio.
Tuweze kutembea. Nataka nikupeleke katika ile nyumba ambayo mama yako mzazi na bwana yako uliyekuwa na yeye,
Mm. Ndio.
ukiwa unasema ati unataka ukuje mfanye one night stand na yeye.
Mm.
Tutaweza kuelekea hivi nikuonyeshe katika ile nyumba mamako ako pale anatenda tendo la ndoa na bwana yako.
Mm. Mm.
Unanifahamu vizuri? Unanisikiza vizuri?
Ndio, nakusikiza vizuri.
Unapenda Yesu Kristo?
Nampenda Yesu Kristo.
Unapenda Mungu?
Ndio, nampenda kabisa.
Unapenda Mungu? Ulikuwa unapenda Mungu kijana yangu,
Ndiyo, nilikuwa nampenda Mungu na muamini Mungu.
lakini watu waliweza kukuroga, waliweza kukufanya kichaa, lakini Mungu ni nani? Kumbe Flo Steve, Mungu aache mja wake.
Mhm. Mm.
Mungu, unaona wale wahenga na waiguzi hawakukosea walipoketi pale na kunena kuwa Mungu Mola aachi mja wake.
Mhm. Mm. Mm. Mhm. Mm. Mhm. Mja wake. Ndio bwana daktari.
Ndio maana nataka kuelekeza hadi katika ile jumba muweze kupata pale Pinto bwana wake anafanya tendo la ndoa
Mhm. Mhm. Mm. Mhm. Mm.
na mama yake.
Mm. Maajabu dunia ishaisha bwana daktari.
Ni maajabu sana,
Vipi tu yani?
Mm.
Hapa niko nimechanganyikiwa.
nahuzunika sana,
Mm. Mm.
nahuzunika sana.
Mm.
Lakini ukiwa na Mungu, ukiwa na Mungu katika roho yako, Mungu hawezi kukuacha.
Mm. Mm. Mm.
Ukiwa na imani ya Bwana, Mungu hawezi kukuacha.
Mhm. Mm.
Pale nikiwa mdogo, mama wangu alikuwa ananienda, mtoto wangu enda Sunday school, mtoto wangu penda Yesu Kristo, mtoto wangu.
Mm. Mhm. Mm. Mm. Mhm. Mm.
Mungu ndiye yule anayeweza kukutoa katika kile ugumu unacho.
Mm. Mhm.
Mungu ndiye yule mtu mzuri.
Mhm.
Ukipanda hapa, unaona maeneo haya, unaona katika hili jumba,
Mm. Mhm. Mm.
unaona katika hili jumba
Mm.
ndiye wako hapo katika jumba wanafanya tendo la ndoa na bwana yake.
Mm. Mm. Mm.
Sasa nataka niwaelekeze, mnifuate nyuma yangu aste aste, nianze kuelekeza.
Mm. Mm. Mm.
Na maajabu nami siwezi kueleza, siwezi kueleza, siwezi kueleza. Ametenda maajabu nami siwezi kueleza, siwezi kueleza. Usiwezi fuata maagizo,
Ndio.
naomba ufuate maagizo.
Ndio.
Nimekwambia aste aste.
Ndio.
Ametenda maajabu nami siwezi kueleza, siwezi kueleza, siwezi kueleza. Tenda maajabu nami siwezi. Hapa mahali hapa ndiye mama mzazi ako anafanya tendo la ndoa na bwana.
Ndio.
Mama yako mzazi, unaona maeneo hao vinayokaa giza giza, unaona maeneo hao zinayokaa giza giza, unapenda vitu za kigiza giza,
Ndio. Ndio. Ndio.
Wanafanya wako na vitu za kigiza giza.
Mm.
Mungu ananiambia mama yake mzazi after kuroga huyu aliweza kumtumia vibaya, Alikuwa anatumiwa pesa.
Mm. Mhm.
Huyu ulikuwa unatumia bwana yako pesa kwa sababu ya kimapenzi. Unajua mapenzi.
Mm.
Mapenzi ilikuwa mapenzi ni kitu muhimu sana katika binadamu.
Mm.
Mungu alituacha na mapenzi na love. Love is very affectful.
Mm.
Ndio maana unaona Mungu, naomba unielekeze. Si maoni yangu, bali ni maoni ya Mungu.
Mm. Amen.
Si maoni yangu, bali ni maoni ya Mungu.
Mm.
Si maoni yangu, bali ni maoni ya Mungu.
Mhm. Amen.
Ndio maana nakwambia kwamba tuweze kuelekea aste aste.
Ndio. Ndio.
Nilikwambia wahenga na waiguzi hawakukosea kusema kuwa haraka haraka haina baraka, hautapata baraka.
Ndio. Mm?
Sasa naomba tuweze kuenda aste aste, step by step.
Ndio. Ndio.
Step by step. Unanisikiza?
Nakusikiza kabisa.
Unanisikiza vizuri? Unanifahamu vizuri?
Nakufahamu.
Unanifahamu kama Dr. nani?
Dr. Majibaridi.
Unanifahamu kama Dr. Maji Marefu?
Ndio.
Usicheke.
Sishiki.
Naona una furaha sana kwa sababu ndugu yako ameweza kutolewa uwazimu, lakini bado hujaona bwana wako kile kitendo anachofanya.
Ndio.
Hujaona bwana yako kile kitendo anachofanya, lakini wewe ushakuwa na furaha. Usikuwe na furaha, my sister. There are many things unseen that have been supposed to be revealed.
Mm. Yes.
Because the scientist says that a mushroom, do you know a mushroom?
Mm.
Do you know a mushroom?
Yes.
Today the mushroom is not there, but a night, a mushroom develops a night.
Mm.
Tomorrow when you go there morning, you'll find that a mushroom is a mature one. Iko hadi na kifuniko.
Yes.
But the next day if you go there, you'll find that that mushroom has been shrubed like haiko.
Ndio.
Ndio maana tunakwambia maisha tupeleke polepole. Tusiweze kuwa na haraka.
Ndio.
Tusiweze kuwa na haraka yoyote.
Ndio.
Tuweze kuendelea. Mbona nifuata nyuma yangu aste aste. Kama Mungu anavyosema kuwa mwana kondoo anapoelekeza kondoo zake.
Ndio.
Ndugu yako amekuwa akilala kichakani, akilala huko katika garbage, lakini leo ona maeneo anao mama yako na mama yako na bwana yako wana place that is very neat.
Mm.
And then unaacha brother yako anavyoteseka.
Mm.
Lakini Mungu aliye mbinguni anafanya mambo, anafanya mambo makubwa.
Mm. Mm. Mm.
Sasa maeneo haya ndiye mama yako mzazi na bwana yako wanafanya tendo la ndoa.
Mlango upi? Huu ama huu?
Si huu, ni huu hapa. Lakini wameweza kuilock. Lakini katika nguvu za Mungu tutaweza kuifungua hii lock kwa maneno masaba ya Mungu.
Ndio.
Baba aliye mbinguni, jina lako litukuzwe. Naomba huu locking uweze kufunguka mara ya moja, mara ya pili, mara ya tatu, mara ya nne, mara ya tano, mara ya sita, mara ya saba. Unaona mambo Mungu anayotenda
Mm.
Ndio.
katika hili jumba, katika hili jumba.
Tuingie bwana daktari au vipi?
Wacha kwanza niweke kinga, kwa sababu hili jumba liko na uchawi mwingi sana.
Mm. Mm.
Kwa sababu hili nilishawekea kinga, naomba niweze kwa sababu mimi niko na nguvu za Mungu.
Mm. Mm.
Hakuna kitu kile ambacho kinaweza kunidhuru katika hii maisha.
Mhm.
Hakuna nguvu yoyote kwa uchawi inaweza kunidhuru katika hii maisha.
Mm.
My sister Flo Steve, ile jumba kiko na uchawi mwingi.
Mhm. Mm.
Kuna uchawi mwingi. Hata kuna pete zingine fulani zimewekwa chini ya hizo viti.
Mm.
Unaweza kama zile bado walikuwa wako na plan nyingine ya kukudhuru wewe. Waweze walikuwa wanajua ukitoka Saudi utaweza kuja na pesa, so walikuwa wameweka hiyo pete hapo ndio ukikuja waweze kukuvalisha. Walitaka kubandika kitu hicho, itakuwa pahali hapa kwa hili jumba tutaweza kuzitoa.
Mm.
Mungu uliye mbinguni, tunaomba nguvu zako ziweze kuingia katika hili jumba. Nguvu zako zilizo na mimi ziweze kutakasa hili jumba. Mungu aliye mbinguni, jina lako litukuzwe. Mungu, vitu vinavyotendeka katika hii dunia tunaomba uweze kuzirekebisha, uweze kuzirekebisha vizuri Mungu. Naweza sasa muweze, Mungu asharekebisha nyumba, naweza muweze muingie ndani, muweze kuingia ndani, muweze kuingia ndani. Sasa katika hili jumba, mamako mzazi na bwana yako wanafanya kitendo cha ndoa.
Mm.
Sister Flo Steve,
Niambie bwana daktari.
unataka tuende hadi bedroom?
Mm. Bwana daktari, mimi ndapata kufuata maagizo yako.
Unataka kufuata maagizo yangu?
Mm.
Kumbe umeweza kuyatia masharti. Kwa sababu nilikuwa nataka nikupe punishment moja, kwa sababu ulikuwa unanipeleka na haraka mingi mingi.
Ndio bwana daktari. Mm.
Ulikuwa na haraka mwingi sana. Sijui una joto gani?
Mm.
Una joto gani my sister, my brother?
Mhm.
Mungu anasema vitu zake zipelekwe polepole.
Ndio bwana daktari.
Ndio. Ametenda maajabu nami siwezi kueleza. Siwezi kueleza. Siwezi kueleza. Ametenda maajabu nami siwezi kueleza. Oh, siwezi kueleza. Oh, siwezi kueleza. Ametenda maajabu nami siwezi kueleza. Siwezi kueleza, siwezi kueleza. Ametenda maajabu nami siwezi kueleza. Siwezi kueleza, siwezi kueleza. Ametenda maajabu nami siwezi kueleza. Siwezi kueleza, siwezi kueleza. Ametenda unaona Mungu ameweza kutenda maajabu katika maisha yako. Umeweza kuona Mungu ameweza kutenda miujiza katika jina la Bwana na Roho Mtakatifu. Mungu ameweza kutenda maajabu. Ameweza kutoa ndugu yako wazimu. Clap to God. Flo Steve, clap to God. Clap to God. Ametenda maajabu nami siwezi kueleza. Ametenda maajabu nami siwezi kueleza. Siwezi kueleza, siwezi kueleza. Ametenda maajabu nami siwezi kueleza. Siwezi kueleza. Mungu aliye mbinguni.